Mbwembwe na sherehe zilisheheni kwenye maadhimisho ya mwaka huu ama mwaka mmoja tangu kuzinduliwa kwa kiunzi na tovuti ya Citizen Digital. Katika kipindi cha mwaka mmoja, Citizen Digital imepiga hatua za kuridhisha na kuwa mojawapo ya tovuti zinazotia fora zaidi humu nchini.
Mwaka mmoja tangu kampuni ya Royal Media Services kuzindua kiunzi na tovuti ya Citizen Digital inayokusanya chini ya mwavuli moja vipindi na taarifa za vituo vyote vinavyomilikiwa na RMS. Mashabiki wakipata nafasi ya kupokea taarifa zinazoaminika na kufurahia vipindi vya burudani vyote vikiwa chini ya Citizen Digital. Tangu uzinduzi huo, mashabiki zaidi ya milioni 12 wamesakura tovuti ya Citizen Digital na kuongeza idadi ya wanaofuatilia vipindi tofauti vya vituo vya RMS kuwa jumla ya wafuasi milioni 71.
Being number one is not enough for us. Our goal is to expand our offering to cater for the needs of a diverse audiences beyond news.
Katika kipindi cha mwaka mmoja wa kiunzi cha Citizen Digital, tovuti hii imeorodheshwa nambari 1 na Google Play Store kwenye kitengo cha habari na magazeti.
The confidence from our consumers has been really, really overwhelming, and we are so grateful to them because through them and through their subscriptions and downloading of the app, we are Kenya's #1 news app.
Mawazo yake yakiungwa mkono na mkurugenzi wa uhariri Linus Kaikai, ambaye amesema hatua ambazo zimepigwa zimewezeshwa na uaminifu wa mashabiki.
We want to thank our consumers. They have shown a lot of support and loyalty to our products, including welcoming Citizen Digital and making it within a year the #1 digital platform.
Katika kipindi hiki, idadi ya watazamaji wa vipindi vya RMS kwenye mtandao wa YouTube imefika zaidi ya watu bilioni 1, huku wengine zaidi ya milioni 71 wakifuatilia vipindi kwenye tovuti ya Citizen Digital.
I want to tell you that whenever you get online, think Citizen Digital first. I promise you, you'll not be disappointed.
I'm a firm believer that the future is digital, and Citizen Digital will continue to break the barriers.
We are happy to have seen Citizen Digital grow to where it is.
Baadhi ya vipindi vya kufurahisha chini ya Citizen Digital ni pamoja na Wananchi Reporting, kipindi kinachowezesha Mkenya wa tabaka lolote kuchangia katika matukio yanayochipuka, Citizen Extra, video za kipekee, matukio ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, michezo, vipindi vya burudani miongoni mwa programu nyingine kemkem.
It's a very good initiative. Everywhere I am, I can get news. I don't have to rush to go to my house and watch it in the evening.
Iko fairly easy kuidownload, that's why tunaipenda.
Edward Chweya, Runinga ya Citizen.